9.4 kwa umma baada ya kushinda mojawapo ya kesi 9 kuhusiana na sakata ya ununuzi wa ardhi ya makaburi kaunti ya Nairobi. Kwenye sakata hii serikali ilipoteza takriban shilingi milioni 173. Gatete Njoroge anaarifu.
Katika juhudi zao za kupambana na ufisadi nchini, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imeweza kupata na kurejesha shilingi milioni 9.4 kutoka kwa kampuni ya Naenrec na mkurugenzi wa kampuni hiyo Maina Chege. EACC iliwasilisha mahakamani kesi dhidi ya kampuni hiyo na Chege baada ya uchunguzi wao kuonyesha kuwa walifaidi na pesa zilizofujwa katika mradi wa kununua makaburi ya umma. Kati ya shilingi milioni 283 iliyotolewa kwa ununuzi wa ardhi hiyo, shilingi milioni 173 zilifujwa. Katika uchunguzi wao, serikali ilibaini kuwa ardhi iliyotolewa na kampuni ya Naenrec kwa mradi huo haikuwa na udongo uliofaa kwa ardhi ya kuwa makaburi ya umma. Kina cha udongo katika ardhi hiyo kilikuwa mita 1.8 na ilihitajika kina cha mita 6. Uchunguzi pia ulibaini kuwa kampuni hiyo haikuwa ikimiliki ardhi hiyo kinyume na ilivyohitajika kwenye zabuni. EACC ilithibitisha kuwa ulaghai wa kwanza ulikuwa kuwasilishwa kwa barua ya kugushi na Alphonse Mutinda Advocates kwa usimamizi wa jiji la Nairobi, wakiadaa kuwa mmiliki wa ardhi hiyo Henry Kilonzo alikuwa ameruhusu Naenrec kuhusika katika zabuni hiyo. Ulaghai wa pili ikiwa ni kugushi barua ya kuonyesha mmiliki wa ardhi amekubaliana na usimamizi wa jiji kuwauzia ardhi hiyo. Uchunguzi ulibaini kuwa serikali ilitoa shilingi milioni 283 ya ununuzi wa ardhi hiyo, ila mawakili wa Naenrec Alphonse Mutinda walitoa malipo ya shilingi milioni 110 kwa mmiliki Kilonzo kulingana na makubaliano kati ya kampuni hiyo na mmiliki. EACC pia iliwasilisha mahakamani ushahidi wa namna fedha zilizosalia shilingi milioni 173 iligawanywa, kampuni ya Naenrec ikipokea mgao wa shilingi milioni 9.4 huku fedha zingine zikigawanywa kwa kampuni za kibinafsi, watu na maafisa wakuu serikalini. Gatete.